What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Bwana, shout out sana kwa mtazamaji ambao unaiangalia trending za kibabe time hii hapa. Hujakosea, chimbo ndio hili hapa. Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Hii ni Manara TV, nipo na mwanangu kabisa hapa. Oi.
Yeah, Hope TZ kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tupo hapa hapa saa 12 jioni. Trending za kibabe ndio kipindi namba 1 Tanzania. Kama ulikuwa hujui basi jua kwamba hiki ndio kipindi ambacho Watanzania wamekipitisha kwamba ni namba 1.
Oi. Ye. Bana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na yale matukio ambayo yametokea hapa 255 Bongo. Bwana, leo ni moto. Ukisikia ngumu kumeza, ngumu kunywa, ndio hii ya leo.
Yeah, moto moto yani.
Baada ya hapo tutajua mengi sana.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jizi, trending za kibabe katika upande wa Tanzania.
Oi.
Leo tuna story kubwa tatu.
Oi.
No mazara ibane. Story namba 3. Oya makabila. Kuna ile ngoma yake bana anaimba, anataja makabila, sio nikitaka kuoa sio nini nini.
Oh, sijui nini zingatia mpare.
Bana sasa hiyo ngoma bana kama inamwathiri.
Kwa yule mke wake ni kabila gani?
Yule anaonekana kama mtu wa pwani pwani yule.
Maana Dulla Makabila. Kwa pwani, Tanga Tanga hivi Zenji nini?
Bana, habari mbaya ni kwamba Dulla Makabila pamoja na mke wake, sio mpenzi, ni mke Zai mwenyewe au Naira wa Jua Kali wameachana.
Oa.
Umeona, na kuachana penyewe yani sio simple, yani wamepigana kabisa ile ngumi pa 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 pa. Zai kuna sehemu fulani hivi amepewa nani, amepewa jeraha fulani hivi nimeona kwenye birthday ya Kajala.
Naitwa za chembe. Wazee wa zamani wanakuambia
Alikuwa na jeraha tena Mwijaku yani anapopenda sifa kamrekodi kabisa. Umeona.
Mbwagizo huo hapo.
Yeah. Wewe unazungumzaje swala hili?
Bwana, wazee wa zamani wanakuambia mwanamke hapigwi, anapigwa na upande wa kanga. Sasa huo upande wa kanga, shehe wangu, sio kama unavyodhani wewe.
Yeah.
Mwanamke hapigwi bwana, kiukweli mwanamke hapigwi, na mimi naungana na hiyo kauli ya wazee wa zamani, mwanamke hapigwe. Sasa kilichotokea kwa Dulla ni kama sijajua imekuwaje, hata kama mwanamke anakosea sana, ikifikia stage ya kumpiga kweli imefika stage, lakini sio kama nimekubaliana na kauli inayosema wanawake wanapigwa, hapana. Sasa kilichotokea hichi ni kitu kikubwa, lakini tunarudi ku trace back matukio ambayo yalikuwa.
Yep.
Tumesikiliza sababu za mwanamke, sababu za mwanaume.
Yep.
Moja ya sababu ambazo amefunguka mwanamke ni kwamba kwanza kabisa amethibitisha mwenyewe kiukweli ameishi na Dulla katika muda mchache, lakini hajawahi kuchiti.
Hata siku moja.
Oya bro,
Yaani hata kwa kusingiziwa yani hajawahi.
kwanza neno kuchiti unalielewaje?
Yeah, kwamba hajatoka nje ya ndoa yake, si ndio?
Yaani unajua kuchiti inajumuisha vitu vingi. Kuna kujumuisha kuchiti katika mazingira ya kwacha kwacha, kuna kuchiti katika mazingira ya kufumaniwa, hata kama hamjafanikisha, lakini kulikuwa kuna dalili za nyie kwenda huko, au mmekisi, kuna text, kuna fanyaje.
Yep.
Ukiunganisha yote hayo baadaye unapata maana halisi ya kuchiti.
Yep.
Sasa nakwambia yeye hajawahi kufanya vyote hivyo, lakini sababu kubwa ambayo ni aje hapo, Dulla Makabila yeye kwa upande wake alikuwa na hivyo vitu kwa pembeni.
Du.
Yaani mwanamke alikuwa anafumania text, alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa ukirudi kuna sababu za Dulla, naye anakuambia yani kilichotokea mpaka kikafanya hivyo ni kwamba mwanamke alikuwa hana kauli nzuri. Kasha, yani unakuta hata mbele ya watu, wewe utaniambia nini? Wewe mimi kwa hiyo inaonekana mwisho wa siku kuna ukinzani. Kwa upande wako, tuanze na upande wa mwanamke kwanza. Na hichi alichokisema, picha ya kwanza, sijawahi kuchiti hivi mpaka tukaenda kuna sababu. Tuanzie kuna kuchiti kwanza. Mtoto mzuri kama yule, kwanza ni mzuri.
Kwanza yeah, yeye mwenyewe amefunguka.
Zailisa.
Amefunguka kwamba hajawahi kucheat. Lakini pia kuna source ambayo ilitoa habari mapema kabisa ambaye ni Sudi Breezy, Sudi Brown.
Wazee wa unyepe unyepe.
Shilhado mwenyewe alisema kwamba ndoa imevunjika, ila kutaja jina, alitaja tu kwamba msanii wa Singeli aliyeoa hivi karibuni ndoa yake imevunjika, na sababu kubwa ni kwamba huyo mwigizaji wa kike amecheat na mwigizaji wa kiume ambaye wapo katika tamthilia moja. Tena mwigizaji mwenyewe sasa ni DJ.
Oi, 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 oi. DJ.
Ya, watu wakaanza kusema au ni kaka fulani, ni kaka wa fulani.
DJ Makusa.
Lakini hawakupata majibu. Lakini Zai pia amepigiwa simu kwenye kituo kimoja cha habari na amefungua kwamba hajawahi kucheat. Sasa si twende wapi?
Ndio maana tunataka tuanzie kwanza hapo ili baadaye tukija kuunganisha na hayo matukio ya jumla tuone tunapita wapi. Kwa upande wako unavyomuona Zai venye alivyokuwa mrembo, yaani ni mrembo fulani ambaye ukimweka kati wewe mwenyewe, mimi mwenyewe binafsi ni crush wangu kipindi hicho.
Yep.
Samahani jamani, hili jambo lipo tu, kuwa mtu crush yako sio kwamba ndio kwamba ni aje, lakini crush ni mtu ambaye unamkubali.
Yep.
Kuna uwezekano au kusiwe na uwezekano.
Ila yani au kusiwe na uwezekano kabisa yani.
Yeah. Kwa mwisho wa siku ni mtoto mzuri, yani akikaa hivi kwenye kamera, kwenye muonekano wa jumla, tunasema Dula alijipata, kwa sababu sasa hivi tayari ni tafulani, mambo ni mengi.
Na watu wengi walishangaa kusema amempataje, yani pisi kama ile pale, amempataje mtoto?
Washehe, pisi pisi ya kwenda.
Na kikubwa
Maneno mengi, kibunda kidogo.
Kikubwa zaidi, habari kubwa ni kwamba huu ndio uhusiano wa mastaa ambao umedumu kwa muda mfupi zaidi.
Mchache.
Mtu aliyekuwa anashikilia rekodi, unajua ni nani?
Wanakuambia ni miezi miwili na siku 10.
Esma pamoja na Msizwa, wao walidate miezi 3 tu.
Esma Platnumz. Sasa ni miezi miwili na siku 10 bro.
Hii ni miezi 2, walioana tarehe 12 Mei, lakini mwezi wa 7 wameachana. Kwa hiyo ndio wameshikilia rekodi hiyo, record. Yeah.
Kwa ujumla tuje tuweke hivi ni kwamba baadaye, lakini amekuja kuulizwa pia.
Nani?
Zai amekuja kuulizwa. Sawa, yametokea, sababu ni nyingi, huyu anasema hajawahi kuchiti, huyu amesema amechiti ndo sababu, wakaja kujumlisha na yale matukio ya kwamba alikuwa anakutana na mateksti sana ya wanaume na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwishoni akaulizwa swali, ikitokea unataka kurudiana na bwana mdogo huyu Dulla Makabila, upo tayari? Majibu aliyoyatoa ni kwamba hayo ni mambo ya kifamilia, watayamaliza kifamilia. Na ikumbuka amepigwa talaka tatu.
Family matters. Yep.
Talaka tatu jue hizo.
Hiyo ni kwa mujibu wa watu sasa.
Kwa mujibu wa watu.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kwamba dogo kauli aliyoitoa ni jambo la kifamilia. Kama lilikuwa ni jambo la kusema siwezi kurudiana naye, angeliweka wazi. Lakini amesema ni jambo la kifamilia. Kwa upande wako inaonekana bado mapenzi yapo hapo ndani.
Mimi nitazungumzia swala hili kwa pande mbili. Cha kwanza ni msifu. Zai amekuwa mtu mwema sana. Angekuwa mwanamke mwingine angeanza yani kurusha kashfa mbaya, angesema sitaki kurudiana naye tena, lakini ameheshimu ndoa yake na amesema kwamba ni jambo la kifamilia. Kikweli nimshukuru kwa jambo hilo. Lakini pia inaonyesha bado ana mapenzi. Umeona bana, angeweza kuropoka chochote kile, lakini ile kuheshimu, hata kama bado hampendi, lakini ile kuheshimu usiri wa familia undani, unajua mpaka unatoa mambo yako nje, labda yani usi umefeli wapi, lakini bado ameweka kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo ni msifu kwa hilo.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, stories zilikuwa mingi sana kuhusiana na hii kitu ambayo inamhusu Zailisa pamoja na Dulla Makabila.
Yep.
Kuna vitu vingi sana vimetokea hapo, lakini cha kukujuza tu ni kwamba tunaendelea kufuatilia mkasa huu kama watarudiana au jambo litakuwa kama ambavyo lipo sasa hivi. Lakini pia wewe una comment yako hapo unaweza ukaweka, bwana, umelionaje vuguvugu hili? Mtoto wa kike anakuambia hajawahi kuchiti. Ukija kwa mwanaume anakuambia sababu ya kuachana naye ni amenichiti. Lakini mwishoni ya yote mwanamke kaulizwa, vipi unaweza kurudiana na mshikaji? Akasema ni mambo la kifamilia. So toa comment yako alafu tuone inakuwaje. Bwana, story namba 2 Bongo leo kuna kitu gani?
Story namba 2 kubwa kabisa ni Zuchu. Zuchu kupitia Insta story. Kuna video ameposti akieleza kwamba anasikitishwa sana na Watanzania ambao wanamsema vibaya kwamba ana ngozi mbaya, ana mwili mbaya.
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu.
Umeona bana, sasa yeye ametoa maelezo kwamba haumizwi na maneno ya Watanzania. Ameridhika na namna ambavyo Mungu amemuumba, ameridhika na ngozi yake na hana mpango wa kujichubua.
Neno maneno ya nini? Kuna ukimya kidogo umepita hapa. Unajua hili jambo.
Lakini pia hapo hapo bosi wetu Haji Sunday Manara ameposti video hiyo Zuchu akieleza Watanzania na akasema kwamba aachane na wabongo, ana mambo mengi sana ya kufanya, muziki unamsubiri.
El Bugatti.
Tanzania imempa yani imempa majukumu ya kubeba muziki wetu ufike mbali. Kwa hiyo vitu vidogo kama hivyo inabidi aviache. Vipi una
Kwani Zuchu ni mweupe maji ya kunde au mweusi?
naomba nisijibu hili.
Yes, bwana Zuchu ni mtoto mzuri, ni mtoto mzuri, lakini pia kuna wakati inabidi uzuri wako, ujue uzuri ukiwa natural ni uzuri ambao unadumu sana, watu wasikudanganye. Yaani kama una rangi yako alafu umejikubali wewe mwenyewe, basi ng'ang'anie sana. Sasa kitu ambacho amekifanya Zuchu by the way ni kitu kizuri sana, kwa sababu kuwa mweupe haimaanishi kwamba wewe ndio mzuri. Bro, kuna watu wengine ni weusi ukimwangalia by Baikala hivi, lakini ukimwangalia ametulia. Kwa alichokifanya yeye ni kwamba maneno maneno ya watu yeye hakuyazingatia sana, kwa sababu tunajua zipo story nyingi nyuma ya pazia hapo kuhusiana na Zuchu, lakini na bwana mkubwa Dimba Dangote.
Yep. Simba mwenyewe ama Simba mama Simba. Hivi anaongeaje pale?
We zombie haujui mimi ndo Simba na Masimba Dangote. Yeah, bwana, story ambayo ipo kwa namna hii, mi nadhani alichokifanya Zuchu ni sahihi kabisa, kwa sababu rangi, makovu, nini, yani unajua hivyo ni vitu ambavyo vilikuwepo.
Yep.
Ujue wakati kabla haujatoka kuna vitu unavifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku vinaweza vikawa vimeshakutengenezea mazingira ambayo hata ukitoka kuviepuka hivyo ni vitu ambavyo haiwezekani. Kwa mfano kitu kama kovu, yani kama uliumia sehemu likabaki, utatumia nguvu nyingi sana. Na ukitumia hiyo nguvu bado watu watajua.
Yep.
Kwa hiyo kwa upande wake alichokifanya mimi nampongeza, na kama kuna watu wanaona kwamba uzuri ni mpaka uwe mweupe, watakuwa wanakosea sana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sijui wewe una jambo gani ambalo unaliona hapa limekaa.
Aendelee hivyo hivyo kujivunia na baada ya kuposti hiyo clip akieleza Watanzania kwamba haumizwi chochote, aliposti pia wimbo wa Beyonce yule Brown Skin Girl ambaye amemshirikisha Wizkid. Wimbo huo tunaelewa kwamba ni wimbo ambao unafanya wanawake wa Kiafrika wa feel proud kuwa weusi.
Oh, Jiji.
Kwa yeah, naona Zuchu amefanya kitu kizuri na hata influence wasichana wengine.
Sema ujue wabongo bwana, wabongo stories zao zinakuwa nyingi sana. Juzi hivi ilikuwa ni birthday ya Kajala by the way.
Yep.
Lakini mwisho wa siku aliposti picha kuelekea birthday yake. Alikuwa amevaa nguo fulani tunaita swimming costume. Ni swimming costume. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kwamba Bongo alikuja kumjia juu sana kwamba wewe tayari ni mama mkwe, watu ambao tunajua, lakini pia muonekano wako, ukubwa wako.
Yep.
By the way alikuwa anatimiza miaka 40. Ni mikubwa bro. Hiyo ni nusu, yani ni nusu ya miaka yetu tayari unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu ambacho ni cha tofauti. Hii tabia ya Bongo, yani kuwapa nafasi wa kuzungumzia maisha yako binafsi, ni sahihi au bora huo unafunga comments kama ambavyo anavyofanyaga Paula? Ujue hiyo issue Paula anafungaga comments, atakage mawazo kabisa.
Wale ni watu maarufu tayari, kwa sababu mtaani unaweza kuwa sio maarufu lakini ukapita watu wakakujadili. Sasa imagine mtu maarufu kama Kajala anajulikana Tanzania nzima, kuzungumziwa ni kitu cha kawaida, na ndio yani katika ulimwengu wa watu maarufu hicho kitu kipo. Ya, hata wewe hapo nadhani kwenye utangazaji una umaarufu wako, kwa sababu ndio mtangazaji pekee wa online media ambaye umefanya one to one interview na nani na Simba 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 Dangote.
Oh, Simba Simba Dangote.
Yeah, kwa hata wewe ukipitaga mtaani unaonaga, oh, yule mwamba si ndio huyu hapa.
Kuna namna inakuwa hiyo. Na kofia changu kwa watu wameshakalili, nimeamua kiacha kwanza watazamaji.
Kwa na kikofia ya mwamba kikofia mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri ya wazungumziwe, ingawa ina affect sana, lakini yani star inabidi yani usiruhusu kwa namna yote kuwa affected by maneno ya watu.
Sema moja kitu kigumu ambacho nimeshakishuhudia ni kwamba unapokuwa star inabidi ukubali baadhi ya vitu. Yaani swala la comment kuu, kwa sababu unapokuwa maarufu kuna vitu viwili, comment nzuri na comment mbaya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hivi vyote vinakuja kwa wakati mmoja, mara nyingi zinakuwa mbaya.
Tena mara nyingi ni mbaya yani. Mbaya.
Kwa hiyo kama haupo strong ku control your emotion, unaona kabisa kuna vitu ambavyo vinaenda katika namna ya utofauti. Bwana, story ni mingi sana, studio vibe ni nyingi sana, director Mlindu umekaa katika engo yako, lakini all in all tunaenda kuwa story namba moko kutoka Tanzania.
Yep.
Bwana, mambo ni mengi sana. Mimi ni Simba na Masimba Dangote. Una story gani hivi Musa?
Hapo hapo. Tumeona hivi karibuni kuna wasanii wengi sana wa Tanzania wanatoa mapiano, lakini watu wamekuwa wakisema kwamba sisi tunatoa mapiano nyingi sana, lakini kwa nini hazifiki mbali?
Back to back.
Kulikuwa na tuzo za South Africa ambazo zilikuwa zinahusisha wanamuziki wa mapiano. Nadhani unakumbuka tushawahi kujadili siku moja, lakini hakukuwa na Mtanzania ambaye aliingia kule.
Yeah, of course, of course. Costa Titch.
Umeona bana? Tukasema kwa nini tuna mapiano nyingi lakini haziingii? Sasa Diamond leo hii amesema anakuja na jibu.
Anakuja na jibu.
Yeah, kwamba kwa nini yeye akifanya kidogo zinaenda mbali. Tunaona hata zile challenges, kuna baadhi ya watu kutoka labda Korea, kuna Mchina, sio kuna watu gani wanafanya zile challenge, kwa mfano shu shu. Yeah.
Kwani Diamond Platnumz ni ameanza kufanya mapiano katika kipindi gani? Mimi nakumbuka mapiano ni kitambo sana.
Ni hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza.
Hiyo mpaka sasa
So kitambo sana, hiyo si mwaka juzi au?
Shehe, huo ndio kitambo sana hiyo, kwa sababu tunapozungumzia mazingira namna hii ni kwamba kwa mfano kama hiyo ndani ya mwaka mmoja kuna tuzo tayari zimeshatoka.
Yep.
Kwani hiyo imeshaingia kwenye vipengele vya ubora
Lakini haja vya kule ama piano kule. Hapana, ila yeye amezungumzia kwamba wage zinaenda mbali. Yaani kwa mfano ukipima labda hiyo na ngoma ya mapiano labda ya labda ukipima mafanikio utagundua kwamba Ya jamaa inaenda mbali.
Teacher Konde.
Ndio kama hii hapa shu, sijui kuna mwingine katoa sumu.
Kwani hiyo ni ya mapiano hiyo?
Shu shu shu. Sema mapiano ile. Na mapiano ni beat, haijalishi unaongea nini, lakini beat tu lile pale. Sasa ukiangalia ngoma za mapiano ambazo zimetoka hivi karibuni, yake ndio inaonekana ina mafanikio makubwa.
Ngoma gani kwanza? Inawezekana hata tuna shu.
Si shu. Ndio ina mafanikio makubwa sana.
Ah, shu shu shu.
Umeona kwa sasa amesema atatoa somo kwa nini akitoa mapiano zinaenda, ila nyie wasanii wengine haziendi. Wasanii gani hao kamaanisha?
Haja mention pale bwana.
Haja mention, ila amesema nyie mkitoa haziendi.
Ila wewe unawajua.
Mtazamaji wa Manara TV, mpaka hapo hatuna la ziada. Hizi zilikuwa trending za kibabe katika upande wa Tanzania. Tukirudi trending upande wa Afrika.
Oh, Jiji. Bwana, story ni mingi sana kutoka hapa studio. By the way, bado tunaendelea kwenye engo ya Africa. Tunataka kujua kuna vitu gani vimeke headlines. So Tiger TZ. Kuna kitu gani leo huko?
Habari kubwa ni swala la Wizkid. Tumeeleza hapa siku moja kwamba tarehe 29 ataperform pale uwanja wa Tottenham Hotspur na jijini London, England.
Wizkid. Oh, Jiji. Orala.
Sasa habari njema ni kwamba leo ukurasa rasmi wa uwanja huo Tottenham Hotspur Stadium umeposti video ambayo Wizkid yupo katika uwanja ule pale.
Anafanya warm up nini kwa ajili ya mazagazigi.
Umeona bana, yeye anapiga piga mpira dana dana za kutosha pale.
Sema Wizkid unajua anafanana na Skudu wa Yanga.
Na nani?
Skudu.
Au sio?
Au mjue ile Skudu.
Skudu Makudubela.
Makudubela.
Sema hilo jina hilo lingekosea kidogo hilo.
Makudubela. Lingetamkwaje?
Tuachane na hivyo. Sasa huo ukurasa bana umeandika kwamba endeleeni kununua tiketi kwa sababu tarehe 29 Wizkid ana jambo lake.
Big Wiz.
Ya, ukiona jambo hilo unajisikiaje? Kwa sababu gani? Huo uwanja una capacity ya kuingiza watu 62,000.
62,000.
Ya, umeona?
OG.
Ukiona jambo hilo unajisikiaje? Muziki wa Afrika unauona wapi?
By the way, bado tunaendelea kupigwa gepu ambalo ni kubwa sana. Japokuwa tumepata kauli kutoka kwa bwana mkubwa Simba Chibu Dangote kuhusiana na kuja na majibu kuhusiana na kwenda mbali kwa mapiano na vitu vingine, lakini tunajua bado sio muziki wetu licha ya kuwa na mafanikio mazuri.
Simba. Yep.
Sasa kitu ambacho nakiona ni kwamba bado tuna kazi ngumu sana. Yaani kazi ni kubwa na kazi ni ngumu. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri pia Harmonize siku moja aliandika mkeka kwenye Insta story yake na kusema kwamba sihitaji sasa hivi kupigana na brothers kutoka Tanzania kwa sababu mimi nachokiona sasa hivi inabidi tuangalie huko mbele kuna vitu gani. Ukiangalia hii kauli utaona kama alikuwa anajitetea, lakini ukija kuichunguza kwa kati utaona kuna kitu ambacho alikuwa anakimaanisha.
Yep.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mziki wa Afrika ili uonekane umekua, sio uingie tu hapa kati, inabidi utoke duniani. Tunaona Nigeria wanaenda sana duniani. Yaani sasa hivi imekuwa kawaida kiasi kwamba muda mwingine mpaka ukiulizwa yani hivi msanii bora sasa hivi ambaye anafanya vizuri utamweka nani? Yaani unaweza ukachukua namba 1, namba 2, namba 3. Yote ukawapa kule kwa wenzetu. Yaani hata kama utakuja ile katika kujitetea tu kumweka sijui Diamond Platnumz, sijui kumweka nani hapo kati, lakini unaona kabisa tukianza kupima engo tu engo mafanikio yamekuwa katika namna gani, unaona kabisa gap ni kubwa. Bro, watu 62,000 kikawaida ni issue kubwa, yani usichukulie hivyo.
Yep.
Kuna video zimetoka juzi hapa kuhusiana na Diamond Platnumz, alikuwa na show yake
Canada.
wapi Canada huko. Nani pale mji mkuu wa nini aje, amepiga Toronto pia. Kwa unaona kabisa kuna namna ambayo watu walikuwa wanachukua video nyingine zilikuwa zina watu, kuna wengine wakapiga bobish video zina watu. Kwa unaona kabisa kama sehemu kama hizo ambazo ni kawaida mtu anaweza ukajaza mashabiki wengi alafu bado show yako yani inaenda kwa kusuasua. Unaona kuna kazi kubwa ambayo inabidi tujiongeze sana. Yani
Sambamba na hilo umemzungumzia Diamond, ni kwamba kuna tovuti moja Kongo. Hii habari nadhani tutaieleza vizuri kesho. Kuna tovuti moja Kongo imetaja wasanii watano wakali barani Afrika.
Africa.
Yes, imemtaja Wizkid, imemtaja Bana, imemtaja Davido, imemtaja Fally Ipupa na Mondi mwenyewe kwamba katika top 5 yupo.
Kwa hiyo top 5 ni namba 5 kama ulivyoiweka hapa au umechanganya changanya?
No, nimechanganya.
Hiyo tutajua nani wa kwanza nani wa pili.
Yeah.
Yes. By the way, stories zilikuwa mingi sana kutoka hapa Afrika. Tulipiga Tanzania lakini mambo yalikuwa mazuri sana. By the way, mambo ni mengi sana.
Yep.
Wadhamini wana take nafasi. Hapa tulipo ni GSM Home, sehemu ambayo unaweza kujipatia vifaa vya ndani, makochi, vitanda, meza, makabati ya nguo inakuwa unyama sana.
Hey, what's up everybody? Good news ni kwamba Hope Tiger TZ pamoja na Jan Jizi wameshamalizana na zile story ambazo they don't need passport to be known. Lakini through me, I'm gonna grab my passport and take you international wise. Mimi naitwa Whitney Wanda. Story ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii all over the weekend ni story inahusia rapper Lil Wayne. Mshikaji huyu, I saw this coming actually. Kwa upande wa hip hop ni vitu ambavyo, trust me, believe me, ni vitu ambavyo havikwepeki. Watu wa hip hop mi hii napenda sana. I like it and that's why wanasema hip hop is real. Hip hop ni uhalisia wa mtu ama uhalisia wa maisha. So kwa upande wa hip hop hii ilishawahi kutokea Tanzania. Before I go deep, naomba nikukumbushe kwamba Fid Q aliwahi kukiri kwamba kuna kipindi alienda studio kufanya ngoma na the late Albert Mangwair, the late Albert Ngwea, ile ngoma ya CNN. Alikiri kabisa kwamba alipoingia studio alihisi kama hajatendea haki kwa sababu he was doing it with the baddest, the baddest of freestyle, the baddest, unajua. So yeah, ali appreciate, alisema sio kwamba anamuogopa like kiuhalisia like kama mtu, lakini anaogopa mistari yake. So we go back to Lil Wayne. Wayne bwana amekiri kwamba aliogopa sana alipompigia simu Eminem awe featured kwenye ngoma yake. He was like, Eminem was the baddest by then, and I was like, I really want this guy to be on my track. But then alipompigia simu anasema aliogopa sana kwa sababu he thought maybe this guy couldn't accept doing it, lakini pia hata kama ange accept alikuwa anajiuliza, bwana, nitaweka mistari ipi? Unajua bwana. So yeah, watu wa hip hop bana, mi napenda sana, lakini tuachane na watu wa hip hop au hao watu wa hip hop bwana, wakiamua kukumaliza wanakumaliza kweli. I remember kuna hii story moja ya Snoop ambapo alikuwa anawamaliza rappers ambao were doing namba moja akiwa Desiigner. Ile rap style ya Desiigner, Snoop hakuwa anaikubali kabisa. So yeah, wakikuua wanakuua kweli na wakikupenda wanakupenda kweli. Skipping on to other story ambayo imetrend kwa upande wa mitandao ya kijamii, hii inahusiana na child support. Tunakumbuka wote kwa upande wa Tanzania vile ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto when it came to child support, ilikuwa hot sana. Lakini pia kwa 2021 tunakumbuka ile kesi ya Future pamoja na Eliza Reign, baby mama wake, ili trend sana na ilimfanya Future awe na wakati mgumu sana kwa sababu hakuwa anapenda vile alivyokuwa anaburuzwa mahakamani. So yeah, bwana DJ, huyu ni DJ mkubwa anaitwa Mustard, aliburuzwa mahakamani. Bwana, mambo ya child support tunazaa alafu hatutaki kulea. Sasa ndo nini? Sasa mahakama imeamuru kwamba DJ Mustard anatakiwa kulipa kiasi cha pesa zaidi ya milioni 206 za Kitanzania ambazo ni dola 84,000 kwa mwezi. Can you imagine? Hao ni watoto wawili ambao alibahatika kupata na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Chanel Thierry. Hawa ni watu ambao wameanza hizi kashikashi zao tangu mwaka 2022, na maanisha mwaka jana, lakini hii ilikuwa ni baada ya kupeana talaka. Na kama unakumbuka vizuri, DJ Mustard alifungua shtaka akitaka kumpa talaka mpenzi wake Chanel. So vitu vikaenda, unapoenda kutoa talaka it means you're separating. So when you separate, what are the kids gonna eat? Who's gonna bring food on the table? The dad is not around, mmeseparate na mzazi. So what are we supposed to do here? Watoto bado wako mikononi mwa mama and what you have to do is support the mama. Wanawake sisi. Sijui nizae na nani au nikazae na Chris Brown. Oh, unaonaje kipato chake? Anyways, those are some of the stories ambazo zimetrend upande wa international, lakini stories ziko nyingi sana. I'll be coming back to you with more tomorrow. You don't have to go nowhere. Hii ni Manara TV, nikukumbushe kwamba ka watch ile movie ya Barbie. Tutarudi kuizungumzia kesho. I'm out.